Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza ndoto tano kwamba Yesu anakufanyia ukombozi au deliverance kwenye ndoto. Ndoto tano unafanyiwa ukombozi ndani ya ndoto. Inawezekana safari yako ya maisha huwa unakutana na changamoto nyingi na unashangaa una vifungo vingi, lakini huelewi ufanyeje. Inawezekana umepitia makanisa mengi, umeombewa, umewekewa mikono sana, umefanyiwa kila kitu, lakini unashangaa matokeo ya maisha yako hajawahi kuwa yenye furaha, amani na matokeo makubwa sana hapa duniani. Leo nataka nikufundishe, ukiona ndoto hizi tano, jua Mungu yupo anakuponya, anakufanyia deliverance kwenye ndoto na kukuondoa kwenye roho ya mateso, maumivu, dhambi, na anakutengeneza kuwa mtu mkuu na atakayempenda na kumthamini. Kusoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu wazi wazi anakuambia kwamba anaongea na wewe mara ya kwanza hadi ya pili kwenye ndoto, japo kwa watu hawajali katika maono, katika ndoto, katika usingizi wajuapo watu kitandani. Anakwambia kwamba huyafunua masikio yako na kuyatia mafundisho yako anayotaka kuelekeze. Sasa ndoto hizi tano, jua Mungu anakupa maelekezo kwamba amekukomboa kwenye ndoto au yupo kwenye mchakato wa kukukomboa kwenye ndoto. Unachotakiwa ni kukiri na kuamini na kubarikiwa na kupata yale matokeo. Ndoto ya kwanza, unapoota unatapika. Inawezekana, je, ulishawahi kuota unatapika au ulikula vitu na ukaona kabisa unavitapika kwenye ndoto, au ulilishwa vitu ukaona unatapika, au ilitokea tu ukaona unatapika kwenye ndoto? Kutapika ni ishara ya kuondoa kitu kwenye mwili kwa njia ya uchafu. Kwa hiyo kutapika kwenye ndoto huwa ni ishara ya wazi kwamba unaondoa mikosi, unaondoa laana, unaondoa mabaya, unaondoa magonjwa, unaondoa sumu, unaondokana na dhambi, unaondoa kila chochote kile ambacho kilikuwa hakifai ndani ya mwili. Lakini pia kutapika kunaweza kuwe ni ishara ya kwamba unapitia kipindi kigumu cha maisha, unapitia magonjwa fulani, unapitia vikwazo fulani. Kwa hiyo kumbe, kwa sababu hiyo basi unatapika ili kuondoa kila chochote kisichofaa ambacho kipo ndani ya mwili wako. Kwa hiyo unapoona unatapika ndotoni, hususan kama ulikuwa umelishwa vitu au umenyweshwa vitu au ulijikuta tu unatapika, jua basi upo unaondoa kila chochote kibaya ambacho Mungu anakuwa hataki kikae ndani ya mwili wako. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumshukuru Mungu kwamba anakufanyia upo ukombozi na kukutenga na watu wasio sahihi, vitu visivyo sahihi, mazingira yasiyo sahihi, lakini pia na mambo ambayo yatakuwa yamefanyika kwenye mwili wako kishirikina. Lakini mbili ni ndoto unajisaidia. Ndoto kujisaidia itategemea, je, ulipojisaidia ulijisaidia sehemu ambayo ni safi au ni chafu? Je, ulijisaidia sehemu ambapo umesitiri kile kinyesi au hujakistiri? Lakini kwa ujumla ndoto ya kujisaidia ni ndoto ya kuondoa uchafu kwenye mwili wako. Ina maana pale Mungu anakufanyia deliverance, Yesu anakusaidia kukusafisha. Ina maana ni ishara ya kuondokana na dhambi, kuondokana na magonjwa, kuondokana na uchafu, kuondokana na kila chochote kile ambacho kilikuwa kinaumiza maisha yako, tumbo lako, hatima yako na hata mwelekeo wa maisha yako. Kwa hiyo unapoota unajisaidia, jua Mungu anataka ukombozi, uchukue hatua, uache kila chochote kisichofaa, watu wasiofaa, chochote kile ambacho kinaweza kiwe kinaleta shida au kinafunga hatima ya maisha yako. Ndoto ya tatu ni ndoto umefunga. Unashangaa umefunga ndotoni. Ushawahi kuota umefunga? Labda ulikuwa unaomba unafunga ndotoni. Kufunga ndotoni ni ishara ya kuharibu kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kukuteketeza. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu, Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wako kwamba hili haliwezekani bali kwa kufunga na kuomba, pale waliposhindwa kumtoa pepo aliyekuwa anamsumbua yule mwanaume. Sasa na wewe unapoota umefunga ndotoni, jua kuna ahadi ya Mungu inataka kutimia, lakini pia kuna ukombozi Mungu anakufanyia, lakini pia kuna nguvu za adui Mungu anaziharibu, sababu ni kupitia kufunga huwa tunaangusha ngome na kila tabia na kila chochote kichafu ambacho kinakuwa kinalenga kuharibu maisha yetu. Lakini ndoto ya nini? Ni ndoto unaomba au unasoma Biblia. Kuota unaomba au unasoma Biblia ni kujiunganisha moja kwa moja na uwepo wa Mungu. Ina maana unajitenga na kila maovu. Kumbuka maandiko matakatifu huwa ni upanga. Ukisoma kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 20 kwamba neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Ina maana ukiwa unaota unaomba, ina maana Mungu anakupa upanga, anakupa nguvu, anakupa neema, anakupa ushindi, anakupa kibali, anakupa tiketi ya kupata. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba mkiomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Lakini pia ukisoma Yakobo sura ya 4 anakuambia hivi kwamba mnakuwa na wivu lakini hampati kwa sababu hamuombi. Kwa hiyo kumbe kuomba ndo tiketi ya kupata. Ndio maana ukifuatia maandiko anakuambiaje, ombeni nanyi utapata, tafuteni nanyi utaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuwa inahitaji uchukue hatua. Tano, unajipaka mafuta ya baraka au unakunywa maji ya baraka. Ushawahi kuona ndotoni unapakwa au unajimiminiwa mafuta ya baraka kichwani, au unapakwa au unajipaka au unakuta unakunywa maji ya baraka? Kunywa maji ya baraka au kupaka mafuta ni ishara ya kupata kibali, kupata neema, kupata ufungulivu, kupata hekima kutoka juu, lakini pia kubarikiwa na kuwa na kibali. Kwa hiyo unapoota hivyo, jua Mungu yuko upande wako na anataka kuokoe na kufikishe sehemu nyingine au level nyingine juu isiyo ya kawaida. Ndoto hizi tano ningeomba usizipuuze, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe anakuwa yupo kazini na kufanyia ukombozi. Unachotakiwa ni kuamini na kuanza kupita njia anayoichagua na kumwamini yeye na kuacha njia zote mbaya ili Mungu akakusaidie. Yesu akulinde, Yesu akupe nguvu, Yesu akupe neema ya kukomboa maisha yako na kila nguvu na mipango yote ya adui. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star. Thank you for watching in Jesus' name. Amen.